MCL Digital.
Ujasiriamali ni fedha, lakini vile vile tujue kwamba mambo kubadilika, utandawazi na mambo mengine duniani haijasimama. Kwa hiyo uliojifunza jana si yale ambayo utajifunza leo. Sasa hivi techniques zinabadilika za kufanya biashara kwa sababu ya globalization yani. Yes. Kwa hiyo lazima tuende na siku zinavyokwenda, lakini vile vile awamu za utawala zikibadilika na mtazamo wa serikali unabadilika. Kwa hiyo sasa hivi mtazamo wetu ni kuelekea uchumi wakati ambao utatokana na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo na sisi mafunzo yetu yanalenga huko kuwapeleka watu wetu kwenye uchumi wa viwanda. Kujiandaa katika niseme kwenye njia zote, moja njia za kawaida yani local business, lakini vile vile tumejiandaa kuwaelekeza mambo ya international business jinsi inavyokwenda na inakwenda na teknolojia. Sasa wapi watapata hivyo vifaa au nini vinavyokwenda na teknolojia? Tumewaalika wadau mbalimbali ambao watakuja, tumewaalika watu wa mikopo, watu wa banks, lakini vile vile tumewaalika wajasiriamali waliofanikiwa sana na wale ambao hawajafanikiwa watakuja kutoa ushuhuda.
Kwa jina anaitwa Dr. Matei Mapunda, ni makamu wa mkuu wa chuo kwenye mambo ya fedha, utawala na mipango. Labda
Sawa, na labda pengine kwa uzoefu wako katika uelimishaji katika wajasiriamali, hali inakuwaje juu ya uelewa?
wajasiriamali wanaelewa haraka, isipokuwa changamoto kubwa inakuwa kwenye management ya mtaji, ambapo sisi kama taasisi tumeona ni vizuri sasa mtu akishapata mkopo, akipata mtaji, ajue jinsi ya kwa lugha ya Kiingereza ni kufanya management, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni utunzaji sahihi wa kumbukumbu ya mapato, na kwamba azingatie sana kuwa na nidhamu ya fedha, kwa sababu fedha isipokuwa na nidhamu, hata kama angepata milioni hazitaweza kumsaidia. Kwa hiyo ndio lengo letu kubwa ni kwamba aweze kuwa na uwezo wa kutawala fedha katika biashara zake.
Na pengine labda mliona gap
Sababu wanafunzi wetu hawa tunaowafundisha pia tumeona kwamba baada ya kutoka hapa wengi wanategemea ajira za serikalini na kwenye taasisi binafsi, ambako kwa hali ilivyo sasa si nyingi sana. Kwa tukasema ni vizuri tuna bechi pia hata wanafunzi ambao kwenye session nao pia tuwafundishe, wakitoka hapa wawe na mawazo pia ya ujasiriamali, kwamba wanaweza wakaendesha maisha yao wenyewe bila kutegemea kwa asilimia kubwa serikalini au kwa kuajiriwa katika taasisi za watu binafsi.
Na tunaelezwa kwamba wanaume hawakopesheki na hata wakikopesheka katika urejeshaji wa mikopo imekuwa mtihani. Kwenu nyinyi ambao mnatoa elimu.
Wanaume ni kweli hawakopesheki kwa sababu ya nature ya mazingira yao, kwamba wakipata fedha wanaweza kutumia kwa jinsi ambavyo haikubaliki. Lakini pia tuna somo maalum juu ya kuwafundisha hawa jinsi ya utunzaji wa fedha na kuwaeleza jinsi ambavyo wanaweza kumanage hizo pesa. Ni topic maalum au ni mada maalum ili kusudi basi watu hawa kama hawakopesheki, kwa maana kwamba ni watu wanaotumia fedha bila kuwa na nidhamu, basi sasa watakuwa na nidhamu na kuwaambia kwa kuwaonyesha mifano dhahiri ya watu ambao wamefanikiwa, wanaume sio wanawake tu pia waliofanikiwa, wako wanaume pia ambao wamefanikiwa, kwa sababu katika training tunatakiwa kuona kufocus watu waliofanikiwa zaidi kuliko watu walioshindwa, sio mfano mzuri.
Lengo la mafunzo ya leo ni kutoa elimu kwa wajasiriamali jinsi gani wanaweza kufanya biashara zao kwa ufanisi zaidi na kujipatia kipato zaidi, hasa ukizingatia hii awamu ya tano ya tunajali zaidi kuelekea uchumi wa kati kupitia uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tukiwapa elimu hapa wataweza kuzalisha zaidi na wakapata mafanikio zaidi. Kwa hiyo hapa ni kama short course kuwaelimisha jinsi gani ya kuzalisha kwa mafanikio, vyanzo vipi vya fedha vitumie ili kupata mitaji wakaweza kuzalisha kwa mafanikio. Sehemu kubwa ya wafanyabiashara wadogo wadogo ni wanawake, ni kweli, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wanawake ndio wanaokopesheka. Kwa hiyo utakuta wao ndio wanaoweza kukopa kwenye vikundi na wakaanzisha biashara kuliko wanaume. Hata tafiti zinaonyesha hivi, sehemu kubwa ya wajasiriamali wadogo wadogo, micro entrepreneurs, ni wanawake. Na upande wa ukopeshaji, wao ndio wanaokopesheka na kurudisha mitaji ile kwa walikokopa zaidi kuliko wanaume, yani ni waaminifu zaidi.
na pengine.
Subscribe MCL Digital.